Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Spika kwa kuanzisha hili bonanza, lakini pia niwashukuru ofisi za Bunge na waratibu wote wanaohusika na hii bonanza ambayo inatayarishwa kila mwaka inayohusisha mashabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu wametambua kwamba nani mwenye authority na mpira wa nchi hii. Huwa wanatuita wanapotayarisha hili. Ni jambo la kuigwa, watu wafahamu kwamba unaposhughulika na mpira kuna wenyewe wenye mpira. Sasa mngekuwa mnafanya bonanza la basket sijui nani kuvuta kamba, mngewatafuta watu wa hoki au nani huko mkawana, lakini kwa sababu ni mpira tuita sisi. Hii ni mfano pia atakiwa uigwe kama ofisi kubwa katika nchi hii ambayo inakuwa na maamuzi makubwa ya hatima ya nchi hii imeweza kujua heshima yetu, basi wengine nao wafuate kwa level yoyote ile, kama ni ngazi ya wilaya, mkoa, waweze wawe wanawashirikisha. Lakini pia niwapongeze kwa hili jambo wanalolifanya, ambazo kwa ni kuziheshimisha timu zetu ambazo zinatupa heshima Tanzania na timu ambazo zina hisia kubwa sana kuhusu mpira wetu huu wa miguu, lakini pia na kuhusu masuala yanayohusu afya, kwamba angalau watu wahangaike, waisumbue miili ili waweze kuepukana na magonjwa yale maradhi ambayo hayaambukizwi lakini yanakuwa kwenye lifestyle. Na mojawapo pia ni wapongeze ofisi ya Bunge, imekuwa na matamasha mbalimbali. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, lakini pia niwapongeze Simba na Yanga kwa kuweza kuwa hapa leo, kwa kuona kwamba hili jambo ni jambo la msingi na wametajwa wao na ambayo tumekubaliana nao kwenye vikao tutayatekeleza. Lakini pia bonanza la mwaka huu litakuwa ni zuri sana kwa sababu sio lazima uende ukalale Dodoma. Utaondoka hapa saa 12 na usiku utarudi huko Dar es Salaam. Kuna wenzetu wa TRC wapo na watayarishia, lakini pia kwa wale ambao wanataka kwenda na ndege tutazungumza na wenzetu wa ATCL tuangalie jinsi gani nako siku hiyo maalum kuwa na jambo. Lakini bila kuwataja wenzetu wa Azania ambao kwa mara ya pili hii bado wanaendelea kusapoti hili bonanza, niwapongeze sana, niwaambie hawajakosea kuja kwenye mpira. Mpira ndio kila kitu. Hata sisi tunaona tuna mabenki, NBC anayo ligi, FA anayo CRDB. Mimi ninawaambia pia TFF milango iko wazi, tuna product nyingi tu, karibuni kwenye mpira, hamtajuta. Kama mnavyoona hili jambo hamtajuta. Lakini pia na wanahabari, mwahabarishe wenzetu walioko Dodoma kwamba watakuwa na ugeni mkubwa, lakini pia kuhamasisha walioko Dar es Salaam, Morogoro na mikoa mingine ya jirani waweze kuwepo kwenye tamasha hilo ili kuweza kuunga mkono jitihada za Bunge wakiongozwa na Madam Speaker kwa kuweza kulibuni hili. Sisi shirikisho tumesema tutakuwepo na tunaahidi msaada na support yetu ya hali ya juu katika hili tamasha kwa kushirikiana na Bunge, Simba, Yanga pamoja na Azania. Sisi tuko pamoja na nyinyi na nasema tutakuwepo, na kama mnavyosema kwamba slogani yetu ni ile ile ambayo inasema utani wetu ndio umoja wetu. Lakini pia utani huo pia ndio heshima yetu sisi, utani wenu, na imesema utani, haijasema uadui. Kwa hiyo tujue maana ya neno utani ni nini. Ni kuhakikisha kwamba tunataniana, tunafurahi, lakini sio kuleta mauzi na mambo ambayo yanaleta chuki na uhasama. Nikushukuru mwenyekiti wa bonanza hili na niwatakie kila laheri. Sisi TFF tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.